Fanyika chini ya maji tukiwa tunamlaumu, lakini baada ya kugundua kuwa rais alikuwa na mtihani mkubwa sana na mwenzake, mimi leo nataka nimpongeze rais, nimwambie kuwa Mheshimiwa Deputy Rigathi Gachagua alipenda Mathira sana, na sisi tumesema tunamtuma arudi Mathira, akumbatie watu wa Mathira, awapende sana kule, na sisi tunataka yule naibu wa rais ambaye ataunganisha Wakenya wote, manake Kenya bila umoja na amani sio Kenya. Hatuwezi kurudi 2007, 2008 wakati watu walikufa kwa sababu ya siasa za ukabila. Tuliona hapa Kwale mambo ya Kayabombo, watu walifukuzwa, watu waliuliwa, wanyama waliuliwa kwa sababu ya ukabila. Kwa hiyo leo sisi tunataka tulete ule umoja wa Kenya, na mimi nataka kuambia Wakenya musiwe na wasiwasi. Hata lile bunge kumtoa Gachagua ilikuwa si kwa kumuonea, hapana, ni kwa sababu yeye alianza kufanya uongozi wa sehemu moja. Na hata hivyo sisi tumempigia kura Kindiki aweze kumsaidia rais. Kindiki pia ametoka Central, lakini tunataka kiongozi ambaye atajua Mombasa ni Kenya, atajua Kakamega ni Kenya, atajua Kwale ni Kenya, ili aweze kuleta umoja na maendeleo kila sehemu.
Sababu kuna wale wanasema mmebandua Gachagua na wakati huo huo pia kumteua Mithika, kumteua Kindiki. Hivyo kuna hatihati kwa kuwa sasa hivi haijulikani ni nani naibu rais wa taifa la Kenya, sababu bado huyu hajaapishwa na Gachagua naye ameelekea kotini, na kuna wale tu ambao wanaangalia sana maeneo haya wakitaka kujua kwa wale wawili ni yupi ambaye atafika hapa.
Yule ambaye sisi tunajua kama bunge, manake sisi tumepitisha, ni Mheshimiwa Kindiki. Ushaona? Kwa sababu huyu mwingine hata tumemleta tukamhoji ndani ya bunge, na ukiona mazungumzo ambayo alikuwa anazungumza anakana kabisa, wakati tumemuona Taita akisema nyinyi siwezi kuwapa maendeleo kwa sababu hamna hisa, mungoje 2027 mutupatie kura ndio tuje tuwapangie tutawaletea maendeleo gani. Huo si uongozi. Mimi naomba Wakenya, sisi, mimi mwenyewe nilikuwa ndani ya bunge la Senate wakati ulikuwa umefika, imepita dakika 30, hatujui mheshimiwa naibu wa rais yuko wapi. Kwa hiyo angesema mapema hayo mambo ya kote yangeeleweka, lakini session ilikuwa imeanza 30 minutes ago. Hata lawyer wake pia alikuwa hajui makamu wa rais yuko wapi, na yeye ndo alikuwa naye. Kwa hiyo sisi tunasema we are past that. Haya kotini pia yataisha, lakini mwisho wa kwisha tutapata naibu wa rais na ataapishwa ambaye ni Kithure Kindiki, na mimi namuomba Kithure Kindiki, usifanye makosa ambayo Gachagua amefanya. Unganisha Wakenya, msaidie rais kujenga Kenya. Kuna matatizo mengi, kuna mambo mengi. Zuieni zile nafasi za wizi ambazo zimeharibu pesa za Wakenya. Mimi nawaomba mshikane, muwe kama ndugu moja, mfanye kazi mkifikiria yale matatizo ya Wakenya.
Shukran sana mheshimiwa, na kila laheri katika siku hii ya leo. Naam, kama alivyosema, ameelezea yote, mmeweza kuyasikia. Nyuma yangu tu ni mahanjam tu ambayo yanaendelea kwa wale ambao wamefika sehemu hii tu katika kupata tumbuizo, kutumbuiza na vile vile kuweza kuwasikiza wale ambao watafika maeneo hao, nikizungumzia kuhusu viongozi. Labda kurejesha tu kwa mwenzangu Jesse, kuna wale ambao wanajua ni mashujaa, lakini kuna wale ambao kidogo wamekula chumvi, wanajua siku hii ilianza ikiitwa siku ya Kenyatta. Labda unaweza waelezea vipi tu kuhusiana na tarehe hizi na kuwa leo ni sherehe ya 61?
Well, this date has historical importance in Kenya's history. It goes without saying that every 20th October, Kenyans have been celebrating the independence as Kenya is a republic. But even as we talk right now, it's all to do with celebrating our heroes. And that's why there's so much focus on mentioning and naming those Kenyans who have done something of significant importance in the country's history. And one of those stands right there, KS3, is filled with some of the Kenyans who will be bestowed upon honors today by President William Ruto as Shujaas. Equally, there'll be a heroes